Ebana, mambo si mambo tena. Hamisa Mobeto amezua gumzo huko mjini Instagram mara tu baada ya comment yake kuonekana. Of course, comment yake yeye pamoja na ya mama yake mzazi yule Mama Mobeto imeonekana mahali fulani hivi ambapo kulikuwa na mjadala mzito kweli kweli. Sasa ndani ya ule mjadala Hamisa Mobeto naye akaenda pale akaweka comment yake, na comment ile inadhihirisha ama inaonyesha ni design fulani hivi. Unajua vile unaweza kucomment kwa kitu ambacho umeielewa mada imekugusa, lakini pia huenda una experience na unakuwa unaweka pale mchango wako. Sasa the way alivyo comment ya Hamisa Mobeto pamoja na mama yake ni inadhihirisha ama inaonyesha design fulani hivi kama mada imewagusa, lakini nao pia ni wahanga. Sasa watu wakawa wanajiuliza Hamisa Mobeto hivi kuja kucomment hapa, alafu mbaya zaidi kuna mama yake kule chini ambaye ni Mama Mobeto. Je, nao ni wahanga wa hili jambo ama ni vipi? Na hiyo mada ni konki kweli kweli. Kumekuwa na story ambazo zina trend sasa hivi kwenye mitandao ikimhusisha yule Shaa pamoja na baby daddy wake ambaye ni Master J. Mara tu baada ya Shaa kumwakia Master J, Master J aliposti picha ya mtoto na design fulani hivi huyu baby mama wake ambaye ni Shaa hakupenda alivyoposti kwa sababu ni picha ya zamani. Alafu ukizingatia huyo Master J mwenyewe hana hata muda na watoto ama hana hata muda na huyo mtoto wake. Sasa ndo akamuuliza hapo, yani Master J umeposti hiyo picha, yani design fulani hivi kama hakupenda, yani kwamba unajua huyo aliyemposti sasa hivi yuko wapi? Bana, mida yake, acha kuposti vitu vya nyuma kwa sababu aliposti picha ambayo sio sasa hivi alivyo, yani sio muonekano wake. Kwa hiyo mama mzazi wa mtoto alikasirika kwa sababu hajui huyu baba hajui mwanae yuko wapi, hajui anaendeleaje, hajui nini, alafu eti anakuja pale anamposti mtoto. Mbaya zaidi hajafungiwa milango ya kumuona mtoto na hata pia funguo bado anayo. Kwa nini umeposti hivi na haujamuona mtoto kitambo? Na huyo mtoto wako pia anatamani sana ama angependa sana kurekodi chochote kile kipya na wewe, imekuwaje umeweza kuweka hapa? Ni issue ambazo wazazi wengi sana ama single mothers wengi sana wanazipitia, kwamba umezaa na mtu lakini yule baba anakuwa hana hata time na wewe, hana hata time na mtoto. Yani ni kama vile okay, si nimeshakupa mimba, kaa hapo mpaka utajifungua, utafania, atajisahau kabisa kama ana mtoto na vitu vingine kama hivyo. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa hapa. Sasa kuna huyu ambaye anaitwa Junita ali replay ama ali screenshot na kurepost huo ujumbe ambao Shaa alikuwa anamwambia Master J, the way Master J alivyomposti huyo mtoto, alafu baby mama wake ambaye ni Shaa akamwambia, unajua Nia yuko wapi, mida yake, acha kuposti vitu vya nyuma, sijafunga mlango na wa wewe kumuona, in fact you still have a key. Nia angependa sana kurekodi chochote na wewe, hujamuona kitambo, umemposti, stop it. Kwa ni kama hivi mama hajapenda kwa sababu baba haplay part yoyote, alafu unakuja kuposti picha ya zamani, kwani umekataza kuja nyumbani kumuona mtoto? Sasa huyu anaitwa Junitha ama Junita alichukua hiyo then akaandika hivi, na hapa kwenye huu ujumbe nisikilize kwa makini na alichokifanya hapa ndipo kuna comment ya huyo Hamisa Mobeto pamoja na mama yake. Alichokifanya Junita aliriposti huo ujumbe then akaandika hivi: kwa nini wababa wa siku hizi hawajali watoto wao? Kesho mtoto akikua unaanza sema mtoto wangu kweli, mimi nasema kweli, walaaniwe wababa wote wanaoachia wamama jukumu la kulea watoto peke yao, ila walaaniwe wababa wale wanaotelekeza watoto. Naona sasa imekuwa kawaida tu, unakuta baba hakuwahi mhudumia mtoto toka kuzaliwa, hajui mtoto anaishije. Neno langu kubwa kwa wababa wasiojali watoto, walaaniwe walahi. Halafu unataka upate riziki, utaitoa wapi? Umetelekeza mtoto wako, Mungu hatakuwa pamoja na wao kabisa. Kwa hiyo akamalizia hivyo. Hapa alikuwa anamaanisha kwamba hili tukio limemgusa na amesema kwamba walaaniwe wale wababa wote ambao wao wanajua tu kuweka mimba, lakini kwa habari ya kumlea mtoto ama kumhudumia mtoto wanajitoa kabisa. Huko utakuta mtoto tangu azaliwe hajawahi kuplay part yoyote ile kwa mtoto na kadhalika. Sasa huu ujumbe ni konki sana. Unafahamu wale masingle mother kila siku wamekuwa wanalalamikia kuhusu hili swala. Hii mada sasa ndio imemgusa Hamisa Mobeto, naye akaja pale akaweka comment akasema mtihani sana yani, akaweka viemoji vya kunyoosha mikono juu. Hii comment imezua mjadala.
Na unafahamu Hamisa Mobeto hapa naye pia ana mtoto ama ana watoto wawili amezaa na baba tofauti. Kuna yule wa Majizo, lakini kuna huyu wa pili ambaye ni Dylan amezaa na Diamond Platnumz. Na huyu wa Diamond Platnumz ndo tunakutana na story nyingi sana. Yes, kwanza tu kitu ambacho kinaonekana ama kitu ambacho watu wengi sana wanacho kichwani ni vile ambavyo huyu mtoto hachangamani ama hana maelewano mazuri na ile familia ya Diamond Platnumz, kwamba hata ikitokea mtoto ana birthday na nini, mtoto kumuona kule mjengoni ni mara chache sana, tofauti na hao wengine wa South Africa ama yule kule Naseeb Junior wa kule Kenya, unaona. Kwa hiyo kitendo cha huyu kucomment hapa ambaye ni baby mama wa Diamond, watu wanafikiria kwamba huenda hata yeye pia ni mhanga, yani ana experience na hayo, ndio maana kama hapa amenyosha mikono juu kwamba mitihani sana, yani kwamba hata yeye pia anakumbana na huo mtihani mzito kweli kweli, kwamba mbaba hamhudumii, haujali watoto wako. Na hapa ameandika huyu Janita ameandika kwa machungu kweli, anasema walaaniwe baba wote wanaotelekeza watoto wao. Yani watoto wasiojali watoto, hata siku moja Mwenyezi Mungu hawezi akawa pamoja nao. Kwa Hamisa ameweka comment naye amesema walaaniwe. Yes, amesema ni mtihani. Sasa je, Hamisa ameiweka hili kwa mustakabadhi upi ama kwa issue gani hasa? Ni kutokana na kwamba naye anapitia hayo, na anapitia kwa nani? Kwa Diamond Platnumz ama kwa Majizo? Kwa sababu ana watoto wawili. Lakini story nyingi sana za mambo hayo tunazipataga kutoka kwa huyu wa Diamond Platnumz. Haya, ukija chini hapa unakutana na comment pia ya mama wa Hamisa Mobeto ambaye ni Mama Mobeto. Akaandika tena walaaniwe haswa, yani mama pamoja na mtoto wameshambulia. Unajua mama ndo anayemjua mtoto wake vizuri sana. Kwa hiyo anafahamu maisha ya mtoto wake Hamisa Mobeto, anafahamu anaishije na wanaye pale. Kwa hiyo anajua. Kwa hiyo huenda hata yeye amesema tena walaaniwe haswa kwa sababu labda naye pia ana experience, anaona mtoto wake alivyokuwa na haso, kwamba hivyo una watoto wawili wa baba tofauti afu wa baba hawajali watoto. Unaona, ameshindwa tu kusema mtu fulani ulaaniwe. Lakini pia hata Mama Mobeto pia hatujawahi kumuona baba wa Hamisa Mobeto. Kwa pengine naye hili limemgusa kwa upande wake kwamba baba anapofikiria baba wa Hamisa Mobeto labda alivyozaa naye, hakuweza kupata malezi kutoka kwa baba wa mtoto wake, ama Hamisa Mobeto hakupata malezi kutoka kwa baba yake, na ndio maana labda ameweka hiyo comment hapo kiashiria cha kwamba hata yeye pia limemgusa na ana experience nalo, ama kwa kuhusiana na wajukuu zake, kwa sababu anaishi wote na Hamisa Mobeto, so labda wanajua wanayoyapitia kwamba watoto hawahudumiwi. Dylan baba yake kumuona kwa manati, kwenda kule kwa manati, akapigilia misumari akasema tena walaaniwe haswa. Sasa huku chini comment zinazoendelea ukiachana na Hamisa Mobeto na Mama Mobeto, nyingi sana ni namna wanawake wanavyoendelea kulalamika ama kulaumu na kuitaka hata serikali pia ingilie kati, kwa sababu imeonekana ni jambo la kawaida sana nowadays. Yani watu wanachukulia kawaida, especially wanaume ambao wanawazalisha wanawake, alafu hivyo yani mtu ni kama tu yani anaona kama ni jambo la kawaida, yani kwamba anakuachia mtoto okay, hata kama hatukuoana lakini mtoto unatakiwa umtazame, umpe child support na kadhalika. Sasa lakini ndio hivyo, baba wengi sana wamekuwa wanajisahau, huku wamama wanakuwa wanabakia na mizigo mizito, wao wenyewe wanashindwa kuibeba. Lakini ukiachana na mizigo, mimi sishindwi kumhudumia mtoto wangu, lakini hakuna kitu kinaumiza kama hiko. Yani unajua, yani automatically tu mtu unakuwa unaumia sana mpaka kupata hasira. Unakuta wazazi wengine sasa wanapandikiza ile hasira ama chuki kwa watoto, kwamba nimepitia comment fulani hapa ya mdau alikuwa anasema, mimi mwanangu akiwa mkubwa na akifanikiwa kamwe sitomuonyesha baba yake, hata kama akija akiniuliza namwambia tu leo baba yako ipo huku ipo huku, mara kafariki. Yani yuko tayari kumuongopea hata baba yake amefariki kuliko kumuonyesha, kwa sababu shida aliyoipata yeye anaijua. At the end of the day mtoto amefanikiwa, amjali baba yake. Na subutu. Comment za waja wengi sana wametoa povu hapa, ukiachana na hiyo comment ya Hamisa Mobeto na nini, ngoja nikupeleke kwa hii ni kwa hawa wengine ambao wamecomment huko. Huyu hapa anasema, ila siku hazigandi, vumilieni, mbona mtashuhudia ninayoyaona mimi sasa. Tangu 24 years nimelea mwenyewe na sasa ndo anajua na ana mabinti na zaidi uone wanamhudumia, asiyekuwa anawahudumia ndo utachoka kile kabisa. Always naomba dua nisiseme neno, maana hasira haziishagi hizi kabisa. Mwingine Akasema alafu cha ajabu anataka kuitwa baba. Mimi ni muhanga eti. Mwaka mmoja hajamuona mtoto. Ukimwambia anasema occupation hard, yani mambo ya kazi nini nini, occupation hazard ndo zinamfanya ashindwe kumuona mtoto. Ilhali zikitokea mechi anasafiri kuangalia. Mungu amlaani haswa. Kwa hiyo wahanga wengi sana ndo wamekuja hapa yani kulaani wale wote mabibi dadi wao. Huyu hapa anasema mi nadhani wamama tuwafundishe wenetu wa kiume majukumu yao. Mwingine akaja hapa aka comment akasema imekuwa fashion hasa. Sijui dawati la jinsia, ustawi wa jamii wanawaachaje siku hizi, ndio habari ya mjini. Alafu akiwa kama Diamond wanaanzaga oh, msamee babako. Yaani mimi kama mwanangu akifanikiwa ni kuyumbisha tu, baba yuko, I mean baba yako yuko Mwanza, ukimfuata anasema alikufaga, ukiona kaburi nasema yuko Tarime, ukienda Tarime na kurudisha Malawi, na walaaniwe. Kwa huku kwake huyu kwa namna anavyosema anakuambia imekuwa ni fashion, alafu ustawi wa jamii na dawati la kijinsia sijui analichukuliaje, yani sijui anawawekaje haya mambo, kwa sababu visa kama hivi vinazidi kuendelea na kuwaumiza zaidi wale wa mama, unajua eh? Kwa hiyo anasema kuna wengine sasa wakishaona baba tu amefanikiwa, alafu mtoto kama anaanzisha chuki kwa babake, anambia msamehe, yani kama ametolea mfano yani tuseme mtu akiwa kama afu akiwa kama Diamond, yani tuseme akiwa ana pesa, ndo utasikia kwamba oh, msamehe babako, kisa tu unajua nani, unaona babako ana pesa na kadhalika. Sasa yeye kwake anakuambia haiko hivyo, mimi ukifanikiwa tu basi nitakuyumbisha wewe mtoto, nitakwambia baba yupo huku yupo huku, na walaaniwe. Unaona eh? Mwingine hapa akaja akasema hizo laana huwa zinawakuta, huwezi inamisha nafsi ya mwanamke aliyekuzalia then unataka na kutegemea au kutegemea baraka. Mungu wetu sote, ila serikali nayo jamani iwasaidie wanawake, hiki kilio kimekuwa sugu mno. Faizali akasema hii posti imenichekesha kidogo, japo sio jambo la kucheka. Haya mambo hayanaga ustaarabu, yani anaumiza mpaka unajikuta unasema tu hovyo. Sasa mtu kama Shaa alivyo kimuonekano, huwezi jua kama anaweza sema. Hakuna watu wananiuzi kama wale. Oh, siri za ndani, siri za ndani. Kuna mambo magumu kumeza unaoacha niseme, I mean, kuna mambo magumu kumeza unaoacha niseme liwalo na liwe, at least upate relief, sio hata kwamba unaomba msaada, unanusuru afya yako, kutoa uchungu ulio ndani yako. Ni msaada mkubwa kushinda kupewa hela. Watu hawaelewagi hayo mambo mpaka yawakute. Hapa anasema wala sio uongo, unaitwa ombaomba walai. Yani unajua vile sometimes mtu kusema hivi watu wanakusema sasa ndo nini yani kuyasema mambo ya ndani sijui nini, kwa unataka msaada manini. Kwa hapa Faisal anakuambia haya mambo ni magumu kuyameza. Sometimes unavumilia, lakini tu unaona tu acha niseme, kwa sababu inaweza ikawa ni msaada kwa wengine na issue nyingine kama hizo, na ukilitoa kidogo chungu unakuwa unatoka. Kwa hiyo anatolea mfano mtu kama Shaa, ni mtu ambaye haumdhani kabisa kama anaweza akaja akasema haya ama aka expose kwenye mitandao, lakini amejikuta tu amefanya hivyo. Kwa hiyo wale ambao limewakuta wanakwambia hivyo. Huyu anasema huyu kaka anastahili kupigwa mawe na kijiji. Hivi kweli miaka 10 umemzuia dada wa watu, leo kumzalisha na kumwacha? Mchaga fala kabisa huyu, alaaniwe mjini na vijijini. Jamani, hizo laana ambazo anazipata Master J sio za nchi. Hapa anasema mimi naona sio kutelekeza tu. Yaani naona wanaume wa siku hizi wakizalisha tu basi kuachwa kupo njiani. Unataka mwingine asiyezaa. Sasa kwa kakaangu Master wamekaa muda mrefu, wamekaa muda uchumba, kuzaa tu basi. Na sijui amepatwa na nini, walikuwa wanapendana sana. Huyu hapa anasema huyo Master J anaonekana kabisa mbabaishaji. Huyu dada angejua asingemzalia huyu kaka ili akomae mtoto wake Mungu akishampa. Akija kufanikiwa mtoto watu waanze kumlaani mtoto, kwa nini umsaidii baba yake? Kumbe ishu kama hizi mtoto anazikuta one day. Kwa hiyo watu wengi sana hapa wamecomment jamani, nikisoma hizi zote tutakesha hapa, lakini all in all ni jambo ambalo kwa sababu hao wote ambao wameendelea kucomment huko ni wanawake ambao wengine washakutana na mahanga kama hayo, wengine hawajakutana nayo, lakini wanajaribu kushare experience. Ni jambo ambalo linaumiza Kweli kweli. Je, wewe imeshawahi kukutokea kwamba umemzalia mtu, mlikuwa kwenye mahusiano vizuri, umemzalia mtoto alafu anakutelekeza, yani hahudumii mtoto, hafanyi chochote kile kwa mtoto, miaka inaenda na rejeo, ukipandikiza chuki kwenda kwa huyo mtoto itakuwa ni vibaya, kwamba end of the day mtoto aje kuuliza baba, alafu kamuonyesha babake fulani, hauje kumuona mtoto baadaye anamsaidia babake ambaye yeye hajawahi hata kumsaidia hata siku moja. Japokuwa hatu nanili, yani kwamba haupaswi kulipiza baya kwa baya, unatakiwa kulipiza jema kwa baya, lakini sometimes inakuwa inaumiza. Sasa kwa wewe ambaye unanisikiliza, huenda ni single mother au whatever, ama kwa wewe baba, je, unaijali familia yako? Unamjali yule mwanamke ambaye amekuzalia mtoto? Bana. Jamani, Hamisa Mobeto naye amesema ni mitihani. Mama Mobeto amesema walaaniwe kabisa. Je, Hamisa Mobeto ni muhanga mpaka ameweka hapo comment? Drop comment yako hapo, lakini kwa mara nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary.